Una akili timamu kweli wewe?
Mambo ya kuelewana tu ya mpenzi wangu, haina haja ya kugombana. Ni swala dogo tu ili tuongee. Nini tatizo? Usifanye hivyo bana.
Hivi kwani wewe hujui kama mimi sipendi mambo ya kishirikina? Hujui kama mimi siamini wala sipendi kabisa kusikia mambo ya kishirikina kama yale? Kwa nini umenipeleka kule?
Mimi nimefanya hivi ili kuweza kuokoa penzi letu. Tunda. Yule ni mtabiri. Tumeenda pale kuangalia nyota yetu sisi, nyota yetu ikoje? Siku ya harusi yetu tutafanyaje? Watakuja watu gani? Tutapata balaa gani? Tutaheshimiwaje? Au sisi tutafikaje? Tumeenda kujua hayo na sio kitu kingine.
Angalia ulivyo mpuuzi. Yaani unawaza ndoa na watu watakuja wangapi wakati hata posa bado hujanitolea. Hivi unajisikiliza kweli unachoongea? Unawaza habari ya ndoa sasa hivi hata posa hujanitolea. Hebu acha mambo yako ya kijinga. Mimi nachukia, yani nachukia kusikia wala kuona yale mambo yako ya kipuuzi. Alafu bado unanijua vizuri kama mimi mambo siyapendi. Ukatamani tu kunikoroga, yani unibebe nyumbani, unipeleke peleke kwenye mambo yako, unishirikishe, unakuja unabeba vitu vya ajabu kama hivi. Alafu unataka nikuchekelee tu, eti nisimame nikusikilize. Ili uniambie nini?
Lakini Tunda mpenzi wangu, wewe umemsikiliza vizuri sana mtabiri na amesema kwamba hichi kigae ndio utakuwa ulinzi wetu. Katika yale yote ambayo aliyatabiri, amesema hakuna baya lolote ambalo litatokea mimi na wewe. Ili basi kwa muelewa. Tusikilize mtabiri, anaheshimika kijiji kizima, anaaminika, mtabiri mzuri. Tusimpinge mpenzi wangu jamani, hem nielewe basi mama yangu.
Kuchi, mimi nimechoka jamani. Mimi sitaki hata kubishana na wewe. Sasa chagua jambo moja kwenye mawili. Aidha tupa huu uchawi wako, sitaki kuuona kabisa kwenye macho yangu. La umeshindwa, achana na mimi. Mimi siwezi kuishi na mtu mshirikina hata siku moja, na wala siwezi kuamini haya matakataka. Kwa hiyo chagua moja. Aidha mimi au upuuzi ulioshika mkononi. Chagua moja.
Lakini
Hatujaoana tu unaweza kuleta mambo ya kishirikina namna hii, kutembea tembea na madude kama hayo. Tukioana.
sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Wewe ni bora sana kuliko kila kitu katika maisha yangu.
Kuna kitu mimi nimekifikiria.
Jambo gani?
Naona ni heri turudi nyuma tukawatafuta kina Kuchi.
Sasa ukatafute kina Kuchi ili iweje?
Lazima tumwambie ukweli kuhusiana na Tunda anahitaji kutolewa msukule.
Mashaka. Hivi wewe unamuona mganga kwamba ana akili, si ndio? Mganga si amewapa kinga wale. Kwa ile kinga inafanya kazi gani wewe mpaka uende ukawaambia kwamba sijui Tunda sijui ni na nini? Mashaka. Mambo mengine wewe unayaacha.
Nadhani unafahamu fika jinsi gani Tunda alivyo mbishi. Na hawezi kukubaliana na haya maswala. Sasa yule Kuchi mimi ni rafiki yangu sana, tena rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Siwezi kuona anapotea katika swala dogo kama hili. Hili swala lilianza kwa udogo, sasa hivi limeshakuwa kubwa na limeshakuwa zito.
Hata kama hivi unajua mdomo ukiponza kichwa, mwisho wa siku wewe ndio utakuja kuambiwa mchawi. Mashaka mpenzi wangu, mambo mengine yaache kama yalivyo. Tukae kimya, kwani nini ambacho kitatukuta tukaa kimya?
Lakini wewe nadhani unafahamu hili swala limekuwa kubwa kiasi gani. Na Kuchi mimi ni rafiki yangu, siwezi kukubaliana na hili.
We acha, si tu watazamaji tu, twende.
Ulipatwa na nini hasa kunitoa hapa kunipeleka huko kwa mganga wa kienyeji? Na wakati unajua hasa mimi sitaki hata kusikia mambo ya ushirikina. Kwani ulikuwa umefikiria nini babangu?
Nilihisi kwamba kufanya vile ni kuokoa penzi letu mimi na wewe. Kwa sababu nafahamu fika kwamba namna gani ambavyo napigania mahusiano yetu. Sikuwa na nia mbaya, ila kwa kuwa tushazungumza imeisha. Tuongee mengine mpenzi wangu. Hilo lifanye limeisha pita tena. Imeisha hiyo.
Unajua kweli tumeongea maisha, lakini sasa kila nikikaa nikifikiria nacheka, sio kama labda nachekesha, ila tu nashangaa wewe ulipatwa na nini mpenzi wangu? Mguu mosi mguu pili mpaka kule, mwanaume wangu mzuri handsome la nguvu mashallah, unabaki unatembea njia nzima na vigae. Ya, jamani Kuchi.
Hilo limeshaisha, nadhani tupange mengine. Hilo limeshaisha na aliturudia tena na kuahidi.
Kuchi, unajua mimi nakupenda sana, nakupenda mno, na wewe ndio mwanaume wangu wa pekee, na wewe ndio mume wangu mtarajiwa, na ndio baba wa watoto wangu, Mungu akipenda.
Lakini mi sioni kama kuna sababu yoyote ya kutafuta nguvu yoyote ya ziada wakati Mwenyezi Mungu yupo na anatusimamia hasa kwenye mapenzi yetu. Kuchi, mimi nakupenda na nina uhakika na unanipenda. Tunapendana. Nguvu yetu ya mapenzi, Mungu anatulinda na anatupa baraka zake kila siku. Unaona? Ndio maana mimi ninaweza kuvumilia mambo yote yanayonikuta. Naweza kuvumilia kila kitu.
Sawa.
Napata tabu kwa mjomba wangu ananifokea kwa nini niko na wewe kila siku, lakini mimi bado nakupenda.
Najua Tunda unanipenda kwa kiasi kikubwa sana. Kadhalika mimi pia nakupenda sana. Ndio maana nafanya yote haya ili kuweza kuokoa na kukuza mapenzi yetu. Tunda, muda umekwenda sana sasa hivi. Ni vyema ungerudi nyumbani kupumzika.
Nyumbani tena? Kuchi, unajua mpenzi, tumetoka mbali, tumetoka huko mpaka hapa, mwanzo nimechoka. Baada tulale tupumzike, unataka tena niende nyumbani? Ninalala hapa hapa.
Unamfahamu fika mjomba wako alivyokuwa mkorofi. Akijua uko hapa itakuwa ni matatizo makubwa sana. Jaribu kunionea huruma na mimi mpenzi wako, lakini hivyo unaona raha kila siku unavyofanyiwa vituko, kila siku unavyopigwa, unavyotukana, unavyonyanyasika, wewe unaona raha kisa mimi? Vitu vingine tunaviepuka tu mpenzi wangu. Kwani kwenda nyumbani kuna umbali gani lakini?
Kuchi, kama kupigwa napigwa mimi, kama matatizo kwa mjomba wangu napata mimi. Ananipiga kila siku na mimi bado kila siku nakuja kwako na nataka kulala kama hivi. Kwa hiyo nimevumilia kupigwa, nimevumilia kufanyaje, kutukanwa, kila kitu nimevumilia kwa ajili yako kwa sababu mimi nakupenda.
Kwa hiyo unapopigwa bum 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 kama ngoma kila siku unalialia, wewe ndio furaha yako, si ndio? Sikia, kama wewe ni furaha yako, mimi kwangu ni matatizo makubwa. Kumbuka hapa kuna wapangaji wanaona haya matatizo yanatokea mimi, watakuja kufukuzwa hapa kwa matatizo mengine. Naomba uende mpenzi. Vitu vidogo. Si hapo tu nyumbani hapo.
Wewe mbona sikuelewi sasa? Kuchi, unajua sikuelewi? Eh? Mbona umeng'ang'ania mimi nikalale nyumbani? Kwani hapa si kwako wewe mpenzi wangu? Wewe si ndo mwanaume wangu? Eh? Ina maana kama kwako na mimi ni kwangu. Sasa leo nimeamua nalala kwangu. Mbona unanilazimisha niondoke? Kuna kitu gani unataka kufanya? Kuchi, una mwanamke mwingine? Eh? Ah, nimejua. Kwa hiyo kumbe wewe unataka mimi niende nyumbani ili leo kuna mwanamke umepanga naye huko ishu aje kulala hapa? Mimi ndio maana unanifukuza, si ndio? Mbona juzi wewe ndio ulinilazimisha nilale hapa? Kwa nini leo unanilazimisha niondoke? Ina maana una mipango mingine. Kuchi, una mwanamke mwingine, si ndio? Kuchi, unanisaliti.
Tunda, lakini mbona yeye jaribu mimi mwanamke mwingine atoke wapi lakini najaribu kuzungumza ili kuokoa usalama wetu mimi na wewe. Sina nia mbaya lakini Tunda, hebu jaribu kuwa mwelewa basi mpenzi wangu lakini.
Taki, nalala hapa. Yaani sikuelewi. Mimi leo nalala hapa hapa. Sasa sikiliza, kwa taarifa yako, kama kuna mwanamke umepanga naye dili sijui aje ili mfanye mambo yenu, kwa taarifa yako, yani mambo yenu yameharibika. Kwa sababu mimi sitaondoka, nitalala hapa hapa na huyo mwanamke ambaye umemwahidi aje, nataka tukutane mimi na yeye hapa ndo anijue. Siendi kokote na wala sirudi nyumbani leo. Nitalala hapa hapa.
Haya basi sawa, wewe ufanye utavyojua wewe bwana. Maana nimekwambisha hata uelewe. Tunda. Tunda. Muda umeshaenda saizi, amka uondoke nyumbani. Wewe Tunda. Wewe tatizo lako wewe unapenda kupata watu matatizo. Baadaye amke asubuhi uondoke nyumbani na ng'ang'ania mpaka saizi umelala. Wewe Tunda. Tunda, usiniache peke yangu tafadhali. Tunda, amka. Amka Tunda. Tunda, utaniachia matatizo mimi Tunda.
Sikia mwanangu, nimekuita hapa ili sitaki kwenu wasikie chochote pale. Ndio maana nimekuita hapa. Na matatizo makubwa ndugu yako, na matatizo makubwa sana mimi.
Una matatizo gani?
Yaani mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani, sijui nitaenda wapi, sijui nitafanya kitu gani. Yaani mpaka hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi chochote cha kufanya.
Hem, tulia basi, ongea kama mwanaume. Na matatizo unakuja unaongea kama mwanamke, hem ongea basi.
Tunda amekufa.
Tunda amekufa.
Tunda amekufa mwanangu.
Acha unajua una masiara sana wewe. Tunda amekufa, amekufa kufa vipi sasa?
Yaani sijui mpaka sasa hivi nitamwambia nini mjomba wake. Sijui kijiji kitanielewa vipi, sijui cha kufanya kuhusu hili. Mimi nafia gerezani. Yaani mimi sielewi cha kufanya bro.
Kuchi, wewe unachoshindwa kufahamu ni kitu kimoja, sawa? Tunda ni mtu wa masiara sana, inawezekana anakutania tu wewe. Wewe una uhakika gani kama amekufa?
Hapana. Hapana, mimi nakwambia jana ulivyotuacha pale. Amekuja nyumbani kwangu, si ndio? Naambia ondoka, nenda kwenu, usilale nyumbani, akang'ang'ania kulala. Mwisho siku imekuwa makubwa, Tunda naamka asubuhi, Tunda amekufa. Tunda kafa bro.
Ah, mimi siwezi. Twende tukahakikishe. Twende. Tunda ameshafariki.
Ha?
Tunda tupo naye tena duniani.
Ina maana amekufa kweli?
Hili ni tatizo. Wewe vipi tena? Unafuata nini?
Kwani mmemficha Tunda?
Tunda?
Unajifanya hujui?
Mimi sifahamu chochote. Mimi sijamficha Tunda wala mimi sijui chochote. Sihusiki katika hilo.
Mashaka. Hivi ufahamu vipi na kati wewe uko hapa? Unajibaraguza nini? Mtoeni mtoto wa watu huko. Nimekutana na mjomba wake kule, unajua anamtafuta. Na amesema anakuja hapa muda wowote kuwafungisha ndoa ya mkeka na Kuchi. Sijui umeelewa?
Sikiliza nikwambie, sawa Zena? Hapa Tunda hayupo. Zena, msubiri kwanza, sawa? Tunda hapa hayupo.
Mama,
Poa. Wewe Kuchi, mtoeni mtoto wa watu humo ndani. Sasa mmemweka mtoto wa watu mpaka saizi wa kazi gani?
Sikiliza nikwambie, sawa? Kama angekuwepo sauti zote hizo kwa nini asingeitikia? Nimeshakwambia hayupo. Mimi cha msingi ninachokiona, naomba tuende nyumbani. Sawa? Na usimwambie mtu yoyote kama umekutana na sisi.
Sikiza Mashaka, nyumbani kwa kina Tunda hakuna matatizo, bali mjomba wake anamtafuta. Naambieni hivi, haya matatizo mengine mnajitakia. Mjomba wake anakuja huku sasa hivi kuja kuwafungisha ndoa ya mkeka Kuchi. Shauri yenu.
Tunda yupo ndani. Ni vyema ungeenda tu nyumbani. Wewe nenda.
Sikizeni niwaambieni kwa tahadhari, kama Tunda mmemficha humo ndani, mwambieni atoke aende kwao. We Tunda, Tunda!
Wewe, nishakwambia hayupo. Kwa nini unakuwa unashindwa kunielewa mwanamke? Nenda nyumbani, sawa?
Shauri yenu, akiwakuta mimi simo.
Ishakuwa tatizo hili. Kuchi. Hili ishakuwa tatizo. Yaani tunapoongelea tatizo hili tayari ni tatizo kubwa sana ndugu yangu. Alafu kuna kitu nimekikumbuka. Hivi jana ulifuata yale masharti?
Hapana. Kile gani nilikitupa. Wewe tunaamini kabisa kwamba Tunda huwa amini ushirikina.
Ulikitupa?
Ndio.
Umekosea sana ndugu yangu. Tunapoongelea umekosea, umekosea sana Kuchi. Jana kuna kitu mtaalamu aliniambia lakini nikashindwa kukwambia.
Kitu gani?
Aliniambia kwamba Tunda anahitaji kutolewa msukule. Mtaalamu, naomba msaidie sana rafiki yangu. Naomba msamehe pia, naomba tutatusamehe na sisi katika hili lililotokea.
Yule mwanamke ni kiburi sana, lakini wanataka kumchukua Msukure
Msukule,
na kesi hiyo anataka kupewa ndugu yako. Tumeelewana?
naomba msaidie sana rafiki yangu. Pia naomba mwepushe katika hili tatizo.
Mtaalamu, tunaomba utusaidie.
Kile kigae nilichompa ndio ulinzi wake. Tumeelewana?
Msukule? Sasa kumbe unajua kila kitu mwanangu, eh? Kumbe wewe ndio unasababisha matatizo haya, sio? Eh? Yaani wewe unajua kila kitu, umeshindwa kuniambia mimi ukweli.
Matatizo yako unahusika wewe, si ndio?
Hapana rafiki yangu, unajua hivi sio vitu vya kulaumiana kwa sasa. Kama tatizo limeshatokea.
Ungeniambia brother, ungeniambia bana, kuna hiki na hiki mimi ningefanya. Ukweli ungeniambia, wewe ndio unahusika bro, wewe ndio unahusika na matatizo haya. Wewe unahusika mwanangu, wewe unahusika.
Kuchi, nisikilize basi rafiki yangu, sawa? Huu sio muda wa kulaumiana. Cha msingi mimi ninachokiona ni bora tuende kwa mtaalamu sasa hivi. Sawa?
Hata kama tukienda, tumeenda jana umeshindwa kuniambia ukweli. Hata utaenda kuniambia nini? Utaenda kuniambia nini? Utaniambia nini bro?
Kuchi, limeshakuwa tatizo. Twende basi, sawa?
Wewe kila siku unanikwepa, unanikimbia, si ndio? Eh? Kuchi. Wewe leo Tunda kalala nyumbani kwako. Naongea na ushahidi na uhakika asilimia zote. Na kama unabisha, mimi niko tayari kukupa nyumba zangu na mashamba yangu yote, iwe mali yako tu. Tunda halipo nyumbani kwako. Wewe sikiza kichwa kibovu. Hili swala halikuhusu. Kesi hii sio yako. Kesi ya Kuchi na mimi. Wewe kaa pembeni. Hata mimi nakumbuka 1 2 3 4, najua hiki kitu. Si hesabu hizo?
1, 2.
2. Alafu nini sasa? 3. Wewe. Pia sio dawa Kuchi hiyo.
Sikia sasa mwanangu, sikia. Sawa. Mimi naomba nisubiri hapa, mimi niende nikaweke kila kitu sawa kwa mtaalamu afu nitakufuata.
Sasa mimi nabaki vipi hapo? Eh? Na unafahamu mimi ndo mwenye shida. Tungeenda wote ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa, lakini unafahamu vizuri kwamba jana Tunda amezingua. Sawa. Hata mwenyewe uondokaji wako ambao umeondoka nao ni tatizo kubwa.
Hata kama iko hivyo, eh? Lakini mimi ni muhimu pale kuwepo. Atatuelewa tu wewe tuende wote bwana.
Kwa hiyo mimi ni heri niende nikaongea vizuri na mtaalamu afu ndo nikufuate hapo, kwa sababu ile imekuwa kama dharau.
Sawa, hilo ni wazo zuri sana. Basi msingi wewe nenda, alafu utakuja ufanye basi haraka usielewe.
Ndio nisubiri sasa.
Vipi? Umemkuta? Anasemaje? Eh? Na vipi anaweza kusaidia? Eh? Vipi anasemaje mganga?
Nimekwenda lakini mganga sijamkuta.
Anasemaje? Eh? Kwa hiyo mganga yupo. Hivi wewe na mganga wako mna kitu gani wewe rafiki yangu wewe? Eh? Inaonekana wazi wewe na mganga mna mbinu binafsi za kunifelisha mimi. Haiwezekani. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Si ofisini kwake bwana. Kwenda studio ofisini. Wewe unanichanganya bwana. Wewe mimi unanizingua wewe.
Kwa hiyo unanifokea mwanangu. Yaani wewe baada ya kuja utuongea vizuri mimi na wewe unaanza kunifokea, si ndivyo? Mimi naacha mambo yangu huko, nafanya mambo yangu kwa ajili yako wewe, alafu unakuja unanifokea. Wewe ndio umefanya uzembe kwa sababu ya wewe nguvu ya mapenzi ya ubushoka ambao umeipata, unaamua sasa na mimi unaanza kunipelekesha. Wewe si tulishauriana vizuri tu, kwa nini unaenda kufanya ujinga ujinga?
Ataenda wapi saizi mganga? Pale ofisini kwake. Kwani studio ofisini. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi matatizo yangu yeye ndio anaondoka. Wewe unaelewa kila kitu. Wewe unanifelisha mimi, unanikwamisha mambo yangu mimi yasifanikiwe. Wewe ndo mbaya wangu, wewe ndo mbaya wangu bwana. Haiwezekani.
Wewe ulipewa masharti yote lakini ukaenda kufanya ujinga ujinga wako kwa sababu yule mwanamke amekushawishi ujinga ujinga, umeenda kufanya ujinga wako. Alafu unakuja unanipelekesha hapa. Mimi mwenyewe na mambo yangu mengi ya kufanya, sawa?
Sawa, sasa tunafanya nini sasa? Tunafanyaje?
Hayo ndio mambo ya kuongea kama mwanaume, sio unakuja unaongea ongea pumba pumba zako tu hapo.
Tunafanyaje sasa hapa rafiki yangu? Mimi sielewi, unajua mpaka sasa hivi.
Hem, tuenda, mimi nitajua nini cha kufanya.
Hii harufu ya panya hii.
Panya, harufu ya panya. Yaani bora uzigue choo kuliko harufu hii. Harufu hii ya panya. Ah, wewe.
Hata panya sio kwa harufu hii jamani. Hii harufu imezidi sana.
Kwenu wastaarabu, mnapokaa katika nyumba za kupanga, mnapoua mapanya mnatakiwa mkatupe katika shimo la taka.
Baba, huyu sio panya. Harufu ya panya. Yaani wewe baba, pua zako hazisikii hazinusi vizuri. Panya nuke hivi? Mm.
Kumbe harufu ya nini? Hii vundo la panya kabisa, unasema harufu sio ya panya. Kwanza hii harufu inatokea wapi?
Wapi? Baba, ili vundo sio la kitoto. Kwani huyu mtu yuko wapi?
Kuchi. Kuchi mimi sijamuona leo.
Kuchi mimi nimemsikia asubuhi anazozana na Mashaka, lakini sikujua anazozania nini. Baada ya hapo akaondoka.
Tunda na alitoka asubuhi.
Tunda? Mimi sijamuona Tunda.
Unajua mnanitia mashaka. Kuchi nilimuona na Tunda jana. Anaingia naye mundani. Wewe nyumba kwanza nikushinda.
Una maana gani?
Namaanisha nini ujue? Nisikize nikwambie ndugu yangu. Kwa nini unataka kujiponza kwa vitu ambavyo havina msingi? Eh? Unajua ndio maana mara kwanza nikakataa kukupangisha nyumba. Mimi najua tatizo lenu nyinyi vijana wenzangu mnadharau. Dharau wenyewe ndio hii. Yule mzee wake amekuja juzi. Aibu mtaani, mtaa mzima amejaa hapa, amekuja na shehe nia na madhumuni kukupiga wewe ndoa ya mkeka. Afu leo tunatamba naye mtaani mnapigana makisi, mabusu. Sio unataka kunizalilisha mimi wakati unajenga hii nyumba na kata msingi wewe haupo. Sitaki kunizalilisha bwana.
Lakini mbona vitu vya kawaida tu hivi vinatokea?
Vitu vya kawaida?
Ndio.
Kawaida? Kawaida kutembea na binti ya watu bila wazazi wao kufahamu kawaida. Ha! Mbona mtu wa ajabu wewe? Ah, tuache hayo. Ni binti naomba aondoke hapa.
Sasa kwa nini silale? Na kitu kimoja ni kwamba sasa unataka tu nimfukuze. Siwezi kumfukuza bana. Mjaribu kuwa kumheshimu pia wakati.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu binti analala?
Kulala halali. Yeye lengo lake ni kulala. Lakini mimi nitafanya kila njia ili kuweza kumfanya arudi nyumbani kwao.
Ile aibu iliyotokea siku ile mimi sitaki kama baba mwenye nyumba. Naongea kama baba mwenye nyumba, umeelewa? Kama anakuja kulala, basi anakuja usiku. Hata kama mlango huu wa nje tutakuwa tumefunga, nigongee dirishani. Mimi nakufungulia. Anakuja usiku, asubuhi sana unamuondoa. Isije katokea aibu kama siku ile, umeelewa ndugu yangu?
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo analala lali.
Ah, anaondoka bana, hawezi kulala. Mimi nitafanya kila kitu aweze kurudi nyumbani.
Ataondoka. Wewe sema ataondoka, ukinogewa analala huyo. Hii harufu sio kawaida humu ndani. Inawezekana kabisa Kuchi amemuua Tunda.
Amemuua? Lakini baba mwenye nyumba ngoja. Yaani mtu wewe umesema umekutana naye jana, si ndio? Yaani mtu amuue jana mpaka leo anuke namna hii.
Wewe hivi una maana wewe ukubwa wote huo vundo la maiti hamulijui nyinyi? Vundo la maiti hamulijui? Maiti inapokufa, yani mtu anapokufa ndani, vundo linaotoka. Yaani hili ni vundo la maiti kabisa, ni mtu ambaye amekufa kabisa.
Baba, mimi naungana baba mwenye nyumba. Hii harufu kweli sio ya panya. Anachosema ni kweli kabisa. Au unasemaje bwana?
Kweli kweli kweli.
Siamini. Labda panya.
Harufu hii sio ya panya. Panya hao labda 70 80 ndio anuke hivi. Wewe vundo lote linaondoka ndani unataka kuniambia panya, panya. Panya ndio anuke hivi. Huyu ni binadamu. Kuchi amemuua mtoto wa watu. Kuchi amemuua mtoto wa watu.
Hata mimi baba nakuunga mkono. Asubuhi nataka nipige hodi huko katoka, lakini kanizuia kuingia ndani.
Ehe, mmeona? Mmeona? Yaani tatizo litakuwa Kuchi amefanya tukio la ajabu. Sasa sikilizeni. Mimi kama baba mwenye nyumba natoa ushauri huu, tutakuja kukamatwa wote tukalala rumande. Wewe Aisha, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Chapo haraka kabla maaskari, kabla sheria haijagundua chochote kilichotokea huko ndani. Kumbukeni kuna serikali. Naomba ukamwambie baba mjomba wake na Tunda. Mzee Korongo, nenda kwa Mzee Korongo haraka.
Kimbia basi.
Kesi jamani.
Kimbia.
Kesi, kishakuwa kesi.
Sasa hii si balaa jamani.
Baba kwanza kwa kuja na kesho huko ndani.
Vipi nyinyi? Kwamba mtokapo?
Huko hata sio kwema.
Sio kwema?
Sio kwema kabisa tena, afadhali tumekutana na wewe maana tumetoka kilingeni kwako huko tumekukosa mtaalamu. Mtaalamu, tuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio.
Ndiyo matatizo, na tunahitaji sana msaada wako. Huyu ndugu yangu jana aliondoka na mpenzi wake. Na katika kuondoka kwao akaenda kulala naye. Lakini sasa asubuhi anaamka anamwamsha yule mwanamke haamki. Kila akimwamsha haamki. Na mimi leo asubuhi nakwenda tunajaribu kumwamsha haamki. Sasa katika hali ya kawaida tu tunavyomwangalia mwanamke tayari atakuwa ameshafariki.
Ina maana mnataka kusema wamefanikiwa?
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 Kina nani hao?
Jana si niliwaambia kwamba kuna matatizo yatatokea? Jana nilisema yule mwanamke atachukuliwa mzukule. Je, yale kinga niliowapa mlifuata vile nilivyowaambia?
Samahani sana mtaalamu. Bahati mbaya kile kigeni nilikitupa kwa sababu Ndio mtaalamu, Tunda haamini hivyo vitu na akanishawishi nifanye hivyo.
Mmetupa?
Samahani, naomba nisaidie.
Si niliwaambia ile kinga itasaidia wewe na mchumba wako? Kwa nini umeitupa?